Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Cosmas TZA. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameongeza siku moja ya utoaji wa huduma ya chanjo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ili kuhakikisha kila mwenye uhitaji anapata huduma hiyo ya chanjo ya COVID-19 ama Uviko 19. Awali mchakato huo wa utoaji chanjo ungekoma leo, ambapo RC Makalla baada ya kuona mwitikio wa watu katika uwanja huo kuwa mkubwa ameongeza siku moja mbele. Aidha, RC Makalla amesema kwamba hadi kufikia majira ya saa 4 asubuhi kwa mkoa wa Dar es Salaam tayari wananchi 2882 tayari wameshapatiwa chanjo.
Asubuhi, na kwa watu walivyo wengi, maana yake zoezi hili litaenda mpaka jioni. Kwa hiyo niseme tu kwamba zoezi hili limefanikiwa na ni matokeo ya maombi mbalimbali ambayo tumeyapata kwa wananchi kwa sababu kubwa mbili. Moja, kuna wananchi ambao wanafanya shughuli zao, wako maofisini, wana biashara zao, wana shughuli za kufanya mchana. Kwa hiyo wanashindwa kuwahi kila siku kwenda katika vituo vya afya kwa ajili ya kuchanja. Lakini pia ni kwamba kulikuwa na changamoto ya uchanjaji kwa maana ya kutanguliza makundi maalumu ikiwemo watu ambao ni miaka 50 na kuendelea, wale ambao wana magonjwa ya nyemelezi. Kwa hiyo ikawa hatutoi fursa kwa watu wengine ambao wenye umri chini ya miaka 50 na kushuka chini. Kwa hiyo tuliona ni busara kwa changamoto hizo kwamba ugonjwa upo, maambukizi yanaendelea kuwepo na hatari ya kila mtu ipo. Pamoja na tahadhari tunazozichukua, tuliona busara sasa kutenga siku ya Jumapili ili watu waje wachanje kwa hiari katika eneo la wazi ambalo serikali tumetoa wahudumu wengi wa kutosha. Kama hapa tunachanja watu 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mwitikio ndo kama huo, na tunafurahi na watu wamejitokeza, na niendelee kuhamasisha watu wengine waje kuchanja kwa hiari. Sasa ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Unakuja hapa unapata chanjo yako, chanjo iliyo salama, kuchukua tahadhari, kwa sababu pamoja na tahadhari zingine, chanjo pia inakupa angalau uhakika kwamba umechanja, na katika mapambano haya unakuwa na uhakika na afya yako. Mimi mwenyewe hapa kama mkuu wa mkoa nimechanja, katibu tawala wa mkoa amechanja, RMO amechanja, na tuko vizuri na tunaendelea na shughuli zetu. Sasa kutokana na hali hii ni kwamba wananchi ni wengi, na kwa takwimu ambazo zimeendelea katika vituo vingine mbali ya hapa, tayari naambiwa na RMO ni kwamba kwa leo kwa Dar es Salaam nzima sasa tumeshafikia 2880 ikiwepo na ya hapa. Kwa hiyo niseme tu zoezi hili litaendelea tena kesho, kwa sababu kuna watu bado wapo na kama mnavyowaona wako juu hapo wanasubiri foleni. Kwa hiyo tutaendelea tena kesho, na watumishi RMO wasiondoke, kwa maana kesho asubuhi waendelee, maana wengine kwenye mitandao wanasema sasa kwa nini zoezi hili lisiendelee, maana wameenda kuwaambia ndugu zao. Tunao makundi mbalimbali, wapo watu wa bodaboda kwa umoja wao nao wameomba waje kuchanja. Kuna watu wa jogging wanao vikundi mbalimbali wameomba waje wachanje. Kuna madereva wa magari ya mikoani wanaotoka hapo, wanaotoa mizigo bandarini nao wanaomba kuchanja. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekubali maombi hayo na kwamba tunaruhusu na kesho muendelee. Baada ya kesho basi tutaendelea katika utaratibu mwingine wa kuchanja katika vituo, lakini pia na wilaya na zenyewe zitaweka utaratibu wa kila wilaya kuendelea kuchanja katika eneo la wazi la siku moja ya weekend. Kwa hiyo waitumie siku ya leo, mwitikio umekuwa mzuri na nyie waandishi mmeona. Kwa hiyo na kesho wataendelea kuchanja. Niwashukuru watu wote waliofanikisha zoezi hili, wakiwemo wahudumu wa afya wamejitoa, wako hapa na kesho.
Na cha wana Dar es Salaam. Na tumshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Gabriel Amos Makalla kwa kuonyesha kwamba amejali, na siku mbili zilizopita alitoa taarifa kwa umma kwamba sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaanzisha utaratibu maalum, kwanza kuhabarisha umma kwamba sasa hivi tumeamua kutekeleza maelekezo ya serikali kwamba mtu yoyote kuanzia umri wa miaka 18. Kwa kama wakati tunaanza zoezi kama ilikuwa kuna watu wanarudisha kwa sababu mwongozo wa awali ulikuwa unasema naanzia miaka 45, sasa hivi ni wananchi wote kuanzia umri wa miaka 18. Kwa hiyo akija kwenye mabanda yetu anapata huduma ya chanjo, atasaidiwa kufanya booking, kuingiza taarifa kwenye mtandao wa simu yake. La msingi tu kwamba mtandao uwe angalau na bando kidogo. Lakini taarifa zitaingizwa na baadaye wataalamu watamsaidia kupata cheti ambacho ni cha kielektroniki. Wakati tunaanza hili zoezi, vyeti ilikuwa ni vikadi tu vya kawaida hivi, ambapo sasa uwezo ukaenda nchi za ambazo zina matakwa yao ili uingie, ni lazima uchanje, haviwezi vikakubalika. Ila kwa vyeti ambavyo vinatolewa sasa hivi hapa vina alama maalum za kiusalama, ikiwa ni pamoja na QR code, barcode zile ambazo kiskani ukienda sehemu yoyote ambayo matakwa ya hiyo nchi kuingia lazima uwe na hivi vyeti vya uchanjaji. Ukiskani vinatambua kabisa kwamba cheti ni original au fake. Kwa hiyo vyeti ambavyo vinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na leo hii tunavitoa katika sehemu ya wazi hapa, ni vyeti ambavyo vinatambulika kimataifa. Kwa hiyo nchi ambazo mahitaji ni vyeti pia vya kuchanja, hivyo wasiwe na mashaka. Na nishukuru tu kwa wananchi ambao tumeona wakifika hakuna urasimu. Hapa unachanja, taarifa zako zote zinaingizwa, taarifa zinaingia kwenye mtandao pia. Na wote ukiona wanaondoka na vile vyeti vyao venye barcodes. Kwa hiyo tumedhamiria kabisa kila anayechanja atambulike kimataifa kwamba amechanja, na sio tu kwamba atambulike locally kwa Tanzania kwa vile vyeti vya awali ambavyo vilikuwa vinatolewa. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wana Dar es Salaam kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza pia, wajitokeze kuja kuchanja. Chanjo ambayo tunatolewa hapa ni chanjo aina ya Johnson Johnson. Ni dozi moja tu, ni single shot tu, lakini nakupa kinga. Lakini pili, nchi ambazo zimeendelea na nchi ambazo zilikuwa zimeanza kuchanja, Marekani, Ulaya, tumeona sasa hivi takwimu zinatueleza wagonjwa wengi ambao wanalazwa hospitalini ni wale ambao hawajachanjwa. Wagonjwa wengi ambao wanalazwa wodi ya wagonjwa mahututi, wagonjwa wengi ambao wanafariki ni wale ambao hawajachanjwa. Kwa hiyo faida za kuchanja, moja, inakukinga, lakini pili, hata kama kwa wale wachache itatokea kama umepata maambukizi yanakuwa ni ya kawaida mno, unaendelea na shughuli zako kama kawaida za uzalishaji wa mali. Kwa hiyo hizo ndio faida za kuchanja, tofauti na baadhi ya watu wanaposema kwamba kama unachanja ukaugua, kwa nini tuchanje? Hizo ni kauli za kihuni na hazina tija kisayansi, kwamba ukichanja kwanza na kukinga, lakini hata kama ikitokea wale wachache, asilimia chache umepata maambukizi, yanakuwa sio maambukizi ya kupelekea homa kali ya mapafu, haitakusababisha uende kulazwa au kufariki kwa sababu ya COVID. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuhamasisha kwamba hii chanjo ni salama kwa kweli, na tumeona leo na nyinyi ni mashahidi kwamba wananchi wamekuwa wengi mno. Kumbe wananchi walikuwa wanasubiria fursa kama hizi, na sio fursa tu za chanjo, fursa za kuwaambia, za kuwapa taarifa sahihi kwamba waendelee kujitokeza wapate chanjo. Maeneo yote ambayo wamechanja tumeona kesi za wagonjwa ambao wamekuwa wakilazwa imepungua sana, wagonjwa ambao wamekuwa wakifariki imepungua sana, na tumeona sasa hivi watalii wengi wanakuja Tanzania na wale wengi wamechanja. Kama ingekuwa chanjo haisaidii wasingeamua kujiachia vile na kuja katika mazingira yetu na kufanya shughuli nyingine za kiuchumi na shughuli nyingine za kiutalii. Kwa hiyo tuendelee kujitokeza na utaratibu kama utaendelea. Leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameanza tu hapa kama uzinduzi ngazi ya mkoa, lakini ameelekeza ngazi ya wilaya na kutakuwa na shughuli kama hii ya wazi. Tunasema ni huduma ya chanjo ya mkoba, inaitwa hivyo.
Baada ya kupata chanjo, mimi nawashauri watu wote, pamoja kwamba tumeambiwa kwamba tuchanje kwa hiari, lakini tuweze kuja kwa kupata hii chanjo, kwa sababu hii chanjo ina muhimu sana. Hata kama una faida ya hii chanjo ni kwamba hata kama utakuwa unaumwa utapata ugonjwa wa corona, lakini hautokuathiri sana kama ambapo yule mtu ambaye alikuwa hajapata ile chanjo. Kwa hiyo chanjo ni muhimu sana kwa kila mtu. Pamoja tumeambiwa ni kitu cha hiari, lakini tulazimika kufanya uamuzi wa kuchanja.
Ilikuchukua muda gani mpaka uweze umefanikiwa leo kupata chanjo? Labda ushawahi kwenda kwenye vituo vya afya labda foleni?
Hapana, sijawahi kuchukua, ni mara ya kwanza kuja hapa kupata hii chanjo.
Okay. Sawa, asante.
Na haichukui muda mrefu sana.
Unawaambiaje vijana huko na watu wengine ambao wako majumbani?
Mimi nawashauri kwanza wazee wajitokeze kwa wingi, kwa sababu wazee ndio wataathirika zaidi na hii chanjo. Lakini kwa vijana vile vile waje kuchanja, kwa sababu hii chanjo haina mzee wala kijana. Kwa hiyo natakiwa kila mtu ajitahidi apate chanjo kwa ajili ya kinga ya afya yake.
Naitwa Masumbuko Alfredi. Nimehamasika kuja kupata hii chanjo kwa sababu tatizo lipo.
Na kama tatizo lipo inabidi ni washauri na vijana wenzangu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea wajitokeze kwa wingi kuja kupata chanjo kwa ajili ya manufaa ya afya zao wenyewe.
Kwa jina naitwa Maria Magdalena January Nyawili, natokea kata ya Kigogo.
Ndio.
Nimekuja kushiriki zoezi la kuchoma chanjo. Nahamasisha wakazi wangu wote waje kuchoma chanjo, wasikubali kulishwa matango pori kuwa hii chanjo ina madhara. Haina madhara. Tujitokeze uwanja wa Taifa, waje wachome chanjo.
Wewe tangu umechanjwa mpaka sasa hivi unajisikiaje?
Mimi tangu nimechanjwa mpaka sasa hivi niko vizuri na wala sina matatizo yoyote.
Kwa jina naitwa Faiza Abdalla. Nashukuru chanjo haina matatizo kwa ujumla. Watu tuko wengi hapa na wote tumechanja. Kwa hiyo nawashauri waliokuwa nyumbani waje wachanje, wasiwe na wasiwasi. Chanjo ni kinga yako.